To you. Aya, happy birthday to you. Ah ah. Ah ah. Birthday to you. Ah, le, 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 le. Jamani. To you.
Happy birthday to you. Happy birthday dear mama. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday dear mama. Happy birthday to you.
Mama nyimbo ya Taraji leo hamjaiweka.
Ipi?
Anawekaga nyimbo kwenye nani pale.
Haya, tunaomba tukatie keki. Jama, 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 nalishwa keki jama.
Kama ambavyo umeitazama video hiyo, huyo ni mkamwana pendwa, kipenzi cha mama mkwe. Mama mkwe anakuambia mtoto wangu, amempelekea keki mama mkwe wake. Tarehe 7 mwezi wa 7 huwa ni kumbukizi ya kuzaliwa ya mama mzazi wa Diamond Platnumz, Mama Dangote. Sasa Mama Dangote ameposti video hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram akimwonyesha Aaliyah amempelekea keki nyumbani kwake, na kama ambavyo umeona anampokea, anakuambia unafurahi, keki ikakatwa. Na katika video hiyo kuna mengi ambayo yameonekana na yale ambayo kama una jicho la tatu ndo unaweza kuyaona. Watu wanadai kwamba Mama Dangote pamoja na Aaliyah wanataka kumkausha Zuchu maziwa za chini chini, kwamba Zuchu tayari amekwisha jifungua, amejifungua mtoto wa kike, ingawa Zuchu alikuja kupitia ukurasa wake wa Instagram akakanusha na kusema kwamba nasikia kuna taarifa nimejifungua, mimi mwenyewe mzazi sielewi. Aya, na posti kutoka leba. Yani posti aliyokuwa anaiposti anasema nikiposti kutoka leba. Yani kama yeye tu mzazi haelewi kama amejifungua, watu hizo taarifa wamezitoa wapi? Lakini unaambiwa huo ndio ukweli kwamba Zuchu amejifungua mtoto wa kike. Kwa hiyo baada ya video hiyo kupostiwa, watu wengi wakawa wanasema kwamba ha, mama mkwe kama hakutaki aisee atafanya juu chini mpaka maziwa yakauke. Unafahamu mama akiwa ananyonyesha akipata stress mara nyingi maziwa yanakuwa changamoto kutoka vizuri. Kwa hiyo watu wanasema Aaliyah na mama mkwe wake wana lengo la kumkausha Zuchu maziwa. Kupitia Instagram page yake Mama Dangote alipoposti video hiyo aliandika kwamba nishaanza kupokea zawadi za birthday mapema, asante kipenzi changu mwanangu Aaliyah. Watoto wangu ni wengi na nyie nawakaribisha kuleta zawadi. Watu wakaanza pale kumimina comment, mwanangu kipenzi nini na nini, si unajua zile. Moja kati ya comment ambayo niliona, kuna mtu alicomment akasema, sasa nimeamini mmoja kwa ajili ya familia, mmoja kwa ajili ya biashara. Kwamba ameamini Zuchu ni kwa ajili ya biashara kwa sababu Diamond anaingiza pesa kupitia Zuchu kwa sababu ni msanii wa WCB. Kwa hiyo anatakiwa akazie pale pale kama mtu anamuelewa, kwa sababu kuna kipindi toka taarifa kwamba Zuchu kama Diamond asipokubali kuwa naye katika mahusiano anataka kujiondoa Wasafi. Na mmoja kati ya wasanii ambao wanamuingizia Simba pesa kupitia WCB ni Zuhura. Sasa afanyeje?
Kwa hiyo huyo akasema mmoja kwa ajili ya familia, mmoja kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo kwa ajili ya biashara ni Zuchu na kwa ajili ya familia ni huyu Aaliyah ambaye anaonekana yuko na mama mkwe. Kuna mwingine alikomenti akaandika, mtu na mkwewe hamna baya jamani, sio mara moja mara mbili wamekuwa wakionekana wako pamoja. Na unakumbuka nani alituambia Diva baada ya gogoro lake zito pamoja na Wasafi, alimmention Aaliyah akasema Aaliyah ana mtoto na Simba na amekuwaga akiishi kwa kutegemea child support. Amekuwa akibakia ofisini mpaka usiku anamsubiri Nasibu, analia, oh mimi anijali. Kwa hiyo Aaliyah na Nasibu wana mtoto kwa mujibu wa kile ambacho Diva aliwahi kutujuza. Kwa hiyo baada ya watu kuona video hiyo wanaosema Zuchu wetu maziwa yasitoke. Mama Dangote tarehe 11 mwezi Julai atakuwa ndo ana ile shughuli yake ambayo imepewa jina la Mama Dangote's Night ambayo itafanyika Madale, nadhani ni nyumbani kwake. Sasa Aaliyah ni mmoja kati ya watu walishare posti hiyo, kwa hiyo tutarajie kuona mambo yatakuwa moto moto. Sehemu kama hizi huwezi kumkuta Zuchu ametokea kabisa yani. Sasa kuna video ambayo pia ina trend kwenye mitandao, Zuchu akiimba taarabu ya Mzee Yusuf ile, hawaniwezi ndio maana wananisema msinitie doa sitaki sijui nini. Kwa watu wanasema kwamba hata kama wameungana Aaliyah na mama mkwe wake hawamwezi Zuchu. Ni upi mtazamo wako katika hili? Acha comment yako sehemu ya comment. Mimi naitwa Fatma, bye bye.